Yeah. Haleluya, mtu wa Mungu. Title leo inasema kuishi bila kutamani mwanamke mwanaume. Kuishi bila kutamani mwanamke au mwanaume kwa zinaa, aliye uchi, mwenye pesa, mwenye cheo, aliyevaa au kukaa au kutembea au kuongea kimtego mtego. Kuishi bila kutamani mwanamke au mwanaume aliye uchi, mwenye pesa au mwenye cheo, anayevaa kikahaba kimtego mtego, anayekaa kimtego mtego, anayetembea kimtego mtego, ama anayeombea kimtego mtego, kiasi cha mwanamke au mwanaume husika kujua na hata kujadiliana kuwa huyu si moja kati ya wanaume au wanawake wanaojaribika. Lugha fupi tu nikwambie, inawezekana. Hebu nikupe mfano mdogo kabla ya kusomea maelezo mengine hapa. Mfano mdogo ni kwamba kuna wanawake ambao huvaa hijab na si okay, hilo siko sawa nalo, siko sawa. Lakini kuna wanawake ambao wanaacha macho tu, wanaacha macho tu, ama wanakuwa wamejifunika tu, wamejifunika vizuri na kuvaa nguo ndefu ndefu fulani. Wanawake wa aina ile ni Waislamu, jamii ya Waislamu. Wanawake wa aina ile ni vigumu sana, ni vigumu sana kukuta anatongozwa au anaitwa na binti na kijana, na hata tu ile kumtamani, unakuta binti huyu, mwanamke huyu namtamani, ujue basi huyo anavaa tu hiyo hijabu kwa nje huku, kwa nje, lakini ana maeneo mengi ambayo huenda kuvaa kikahaba kwa watu wameshaonaona sana sura yake ilivyo. Kwa akishaona tu ni huyu, anatamani ile aliyoiona kule walikokutana kwenye maeneo fulani. Lakini kiujumla mwanamke tu ambaye anajifunika kwa sura ile wanaojifunika Waislamu huwa hatamaniwi. Lakini leo hapa sifundishi wanawake wavae hivyo, nafundisha wanawake au wanaume wavae ile sura waliotakiwa kuwa nayo, ukiachilia mbali hii sura ya waliokopi kwa wanyama, kwa mbwa, kwa ng'ombe, kwa fisi. Hii sura mlio nayo nyie ni ya mifisi, yani wewe ni fisi kama fisi lingine, ni nyani kama nyani wengine, ni mbwa kama mbwa zingine. Haya maisha ya kutamani tamani, kutamani tamani wanawake, wanaume, unahisi ni kawaida. Sio kawaida. Mwanadamu kwa asili yake sio hivyo ulivyo wewe. Huo ni umbwa, huo ni ufisi, huo ni upaka, huo ni ung'ombe, huo ni undege huo. Mwanadamu kwa asili yake sio kama wewe hivyo. Yani wewe unaongea vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Hata mbwa huwa anajua kwamba haiwezekani kabisa, fisi haiwezekani, nyani haiwezekani kabisa, visipandane pandane haiwezekani. Kwa hiyo una akili ya umbwa, una akili ya umbwa, una akili ya ufisi. Wewe sio mwanadamu kamili. Sikiliza maelezo haya ambayo nataka nikwambie hapa, maelezo ya ubinadamu. Mwanadamu alikuwaje? Alikuwaje mwanadamu mwenyewe? Alikuwaje? Nitakwambia hatua za kuchukua kwa wewe ambaye hupendi, umechoka, unatafuta kuwa huru na unaamini kuwa inawezekana. Unatafuta kutoka kwenye mawazo ya zinaa kwa sababu yamekuingiza hasara, yamekuchafua, biashara zimeharibika, kuna mahali unaumwa, umezaa hovyo, unapata mimba, umejihatarisha kwa kutoa mimba, unazini na wanawake kwenye maeneo ambayo ndoa yako inayumba, vitu vimeharibika, umekosa heshima, ama unataka ulinde tu mazingira ya kwamba mimi nisije nikazini nikachafua maisha yangu. Nataka nikwambie ni kwa nini, ni hatua gani utazichukua na zitakuwezesha tu kabisa kabisa. Ninayoongea ni moja wa watu ambao nimeweza na hivi nilivyo ni moja wa watu ambaye mwanamke akae uchi wowote, avae chupi yoyote, atembee mwendo wowote, yani Wasielewaji anachokifanya hapa ni kwa ajili ya nini. Baadaye unakuja kuambiwa na watu kwamba ati hapa alikuwa anatega mwanaume. Sasa hapo huwa najiulizaga, sasa alikuwa anategea nini? Yaani katika vyote alivyovionyesha hapo alikuwa anategea nini? Mbona sijaona kinachotega, kinachoshawishi? Mfululizo, kwa sababu sasa nataka kuzaa watu backup ikiwa safi, hakuna kitisho kitakachokutisha. Nataka kuzaa watu ambao ni simba kweli kweli, ni askari kweli kweli. Unajua askari kabisa kabisa aliyeiva hawezi akawa kwenye mapambano akawa anatamani wanawake. Wanaume ni hawa waganga njaa hawa ambao wanakwenda kwa sababu sasa ajira hamna, hali ni ngumu, mazingira ni magumu. Mara nyingi hawa ndio ambao akifika mahala akuta wanawake wanaoga, anaacha kazi ya kupiga risasi, anaanza kubaka wanawake. Hawa hawakwenda na hawakuiva, hawa hawakuiva. Unasikia maaskari wako wanabaka, wako kwenye operation, unakuta wanawake na mwanaume amelala ndani, wanafukuza mwanaume analala na mwanamke huyo ndani. Huyo sio askari, hawa ni wanjaa hawa. Hawa ni wanjaa hawa, ni wanjaa hawa. Mimi nakwambia askari kabisa, askari ambaye hata kabla hajaingia kwenye operation yoyote maisha yake yamenyoka sana, yani anawazaga tu ukombozi na usalama wa watu wengine na maisha yake, anawazaga tu hiyo. Akisikia risasi kuna mali wanaonewa watu, yani yeye anafurahia kwamba nikafe mimi, nikafe mimi, sio hawa, mimi niko kwa ajili ya hawa. Huyo ndio askari. Sasa huyu ndiye naye mjadili hapa, namtengeneza askari kiujumla. Hatengenezi kwa kukimbia tu na kulazwa kwenye matope. Yale yote analenga kuweka sawa akili yake kwamba wewe sio mwanadamu kama wanadamu wengine, usifikiri kama hizi mbwa mbwa, ng'ombe ng'ombe, fisi fisi hizi. Wewe fikiri kama mtu ambaye maisha yako yote ni kuhakikisha unalinda utu, haki na unaheshimika na watu wanakujua huyu. Usichezee utu wa mwingine, usichezee haki ya mwingine. Amen. Sasa nikwambie, fahamu ni kwa nini unajaribika au unatatizika na watu wa jinsia tofauti, na hasa ukiona maumbile, maungo ama namna zinazoonekana wako tayari kwa zinaa, ama yanaonekana maumbile yao yako ni watu, ni mbwa nyenzio, ni ng'ombe. Natumia maneno magumu, unisikilize mpaka mwisho, usikilize kidogo, utajua mwenyewe. Lakini mimi nataka nikwambie asili ya mwanadamu na kusomea hapa na vitabu kadha wa kadha, utafahamu pasina shaka. Fahamu ni kwa nini unajaribiwa, unajaribika au unatatizika na jinsia tofauti inayoonekana ni kama inaweza ikafaa kwa zinaa. Kiujumla nitakwambia mtu hapa ambaye hata wakikuangalia wanawake au wanaume watakuwa wanasema kwa kweli wote unaweza ukawavalia hivi, ukawaongelea hivi, ukawakaribia hivi, ukawakonyezea macho hivi, wakajaribika, lakini huyu utakuwa unajichosha. Sababu ya kwanza, fahamu ni kwa nini unajaribiwa, unatatizika na jinsia tofauti. Sababu ya kwanza, hujui kuwa kulikuwa na kampeni maalum ya kuharibu na kunajisi akili yako kwa kutumia filamu, mziki, mavazi, mpira au michezo kwa ujumla. Hujui kulikuwa na kampeni maalum, kulikuwa na project maalum, program maalum ya watu maalum waliosema ili tuharibu akili za watu na hususan za Waafrika. Ili tuharibu akili za Waafrika lazima tuharibu fikra zao, wajikute wanawaza zinaa tu na wanaona zinaa ndio kitu ambacho yani kinaweza kikatuliza moyo wake, kikamhakikishia maisha yake. Yani akiolewa, akizini, akioa ndio mambo yake yatapangika. Kumbe ni akili yako imevurugwa kwa watu, kwa sababu maalum, kwa kuwa walijua ukuwa na msingi, ukuwa na vitu mbadala vya kukufurahisha, kukutosheleza kuliko mwanamke au mwanaume au zinaa. Ndio maana utaona mbona wenzetu hivi vitu wanavifanya lakini hawafikirii haya. Walikuwa na mbadala. Nitakuonyesha mbadala wake ni nini. Hivi vitu vingi vilitengenezwa kwa Waafrika, filamu, mziki. Ndio maana unaona asilimia kubwa ya wanaosemwa wanaimba vizuri ni Waafrika.
Ni ili wajue yani hicho ni kitu cha maana, wapewe pewe hela, wapate pate hela. Lakini mziki unaofurahisha zaidi ni mziki ambao watavaa uchi uchi, ama watasema zinaa zinaa ilivyotamu, alivyojisikia vizuri. Nia pale sio zinaa yenyewe, mtu mwenyewe huyo analaani kwani alifanya vile, lakini nyuma kuna project maalum, kuna program maalum ya kumfanya aviseme vile, na akifanya akisema vile atapata faida, kwa sababu vitaenda kuharibu wengi, vitaenda kuharibu wengi. Kwa hiyo mziki, filamu, mavazi fulani, mipira, michezo hii, kama michezo nakuta michezo yote nataka mpaka uvae kikaptura, mwanaume avae kikaptura, sehemu ya mwili uwe wazi, mwanamke avae vikaptura, vichupi, viskin tight, wanaoluka sarakasi avae kichupi tu, maziwa yawe tu yako nje nje tu, yamebana tu na kakitu fulani. Yani vyote hivi ni ili vichochezi na nasema ukifanya sana michezo hauzini, wakati wana michezo ndo wazinzi wa kutupwa. Yani navyotoka tu kwenye michezo umeshatoka na wanne watano, umewachumbia, wamekuchumbia. Yani mziki, filamu ni vitu vya kutangaza tu, niko tayari au jamani, jueni mbinu za kuwaza zinaa tu vichwani. Hivyo hiyo ndo program maalum na project maalum ambayo watu maalum walibuni kwa kusaidiana na shetani kwamba itasaidia sana watu kuwaza zinaa. Kwa hiyo hujui kwamba kulikuwa na program maalum. Jambo la pili, hujui cha kufanya kinachoweza kuwa mbadala wa mawazo ya zinaa au tendo la zinaa mnaloita tendo la ndoa. Hujui cha kufanya kinachoweza kuwa mbadala. Hujui vyote wanavyokuambia, wanasema wao wenyewe tena wanakudanganya. Wakwambia kimbiaga sana. Kukimbia kunachochea zinaa, yani mazoezi yanakufanya uwe fiti kwa zinaa. Kuna vitu mbadala. Kuna vitu mbadala. Nitasoma hapa ninapokuelezea swala la hatua za kuchukua kwa wewe ambaye hupendi, umechoka, unatafuta kuwa huru na mawazo ya zinaa na unaamini inawezekana. Na kusomea hapa jambo la tatu ni kwamba hujui kuwa mwanadamu wa kwanza alikuwa hafanyi zinaa. Hujui kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa hafanyi zinaa au tendo la ndoa kabisa mpaka baada ya kuiga wanyama. Nabii yake hujui kwamba njia ya kuzaa isingekuwa hii iliyopo sasa. Njia kabisa ya kwanza ya awali ya mwanadamu haikuwa hii iliyopo sasa, na mwanadamu wa kwanza kabisa alikuwa hafanyi zinaa kabisa. Sasa nianzie kusoma hapa, nitakapokusomea hatua gani uchukue. Ni kwamba kuna maelezo mawili hapa. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu katika Mwanzo 1, Mwanzo 2, mwanadamu anapewa majukumu, anaanza kuyafanya majukumu hayo, kuwapa majina wanyama, ndege na majina na kwani hayo. Mwanzo 2 hiyo hiyo, Mungu anaona hii kazi huyu mtu si angekuwa na mwingine. Mungu anaonyesha kwa mara ya kwanza njia ya kuzaa au kuongezeka aliyoisema kwenye Mwanzo 1, kwamba njia ya kuzaa au kuongezeka ni mwanadamu tu utalala usingizi na hatimaye kitatokea kiumbe kingine pembeni yako. Kwa hata mwanaume na mwanamke hawakuwa mpaka walale wafanya zinaa, ilikuwa tu walale baada ya kufanya kazi kwa ubora, kwa utaratibu mzuri. Wamefanya, wanafurahia kuiona hiyo kazi, watu wanafurahia kuiona hiyo kazi njema, kazi njema. Wakiamka asubuhi, pana mtu mwingine, pana watu wengine, mapacha wawili watatu ambao wamekuja nao wasaidie kufanya ile kazi njema. Hiyo ilikuwa ndio njia ya Mungu kuzaa au kuongeza watu. Njia ya kwanza kuzaa kwa uchungu ilitokana na huyo mwanadamu kujiongeza. Otherwise mwanadamu mwenyewe hakuwa na haraka ya kuzaa ama kuzini hata na mtu ambaye ni mke wake. Na kusomea hapa kwanza, nikusomee hii niende kwa haraka haraka, nikusomee mwanadamu kwanza kuzaa kwa uchungu katika Mwanzo 3. Sasa anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu Utazaa watoto, kwa uchungu utazaa watoto, kitu ambacho haikuwa hivyo. Ukisikia mtu nitakuongezea sasa utaanza kuzaa kwa uchungu, manake haikuwa hivyo, haukuwa ndio mpango wa kuzaa. Mimi ndio niliyesema zaeni mkongo. Najua hivi naongea ni vitu vya juu sana, vya mbali sana, ufahamu wa juu, lakini kwa sababu tunataka kutengeneza watu wa juu, nataka kutengeneza watu ambao wazee wa inawezekana, yani pamoja na kuwa pagumu mahali kupita, lakini anachosema no, itawezekana. Mbona imewezekana? Mbona imewezekana kwa watu kadha wa kadha. Kwa mfano mimi nakwambia, mimi kwangu imewezekana. Mimi nimeokoka mwaka 2001, nimeoa mwaka 2009. Napo nilioa ili iwe rahisi tu kuwafikia wanawake, kwa sababu nje na hapo ilikuwa ni vigumu. Waume zao walikuwa naona ni kama ninatongoza wake zao. Lakini kiujumla huko kabla niliishi maisha yaliyonyoka kabisa miaka 9 baada ya kuokoka, na sasa miaka 12 baada ya kuoa, maisha yangu yako safi. Si mke wangu, si wanawake wengine ambao ni tatizo la kwamba ukiona uchi kavaa vibaya, sio anatembeaje, yani wewe akili na hama, unachojua sasa hapa kuna kingine cha kufanya ni hiki. Mimi na mengi ya kufanya ya maana kabisa kuliko hicho. Hicho sio moja kitu cha maana. Na ili ujue, mimi na mtoto mmoja tu aliyezaliwa mwaka 2010, situmii njia yoyote inayoitwa ya mpango wowote, na nina survive. Ili uweze kujua inawezekana. Inawezekana. Ni kwa njia zipi sasa, kwa namna gani? Achana nayo, sio wakati wake, sio mahali pake. Ila anachokwambia tu inawezekana. Fuatia rekodi zangu kokote kule, utajua niko hivyo. Kwa hiyo unaongea na mtu ambaye inawezekana. Inawezekana. Unaongea na mtu ambaye katengeza watu wawili watatu sasa kanisani wanaona yes, anasema mchungaji inawezekana. Na sasa ukija Kaskazini ni moja eneo ambayo huwezi kukuta vibinti vimechanganyikiwa, sijui vitaolewa lini, au vijana no, yani unaona kweli wanaona watakuja kuolewa, lakini hata ikipita miaka 10 sawa, ikipita, ingawa hapa naongea na wengine wawili watatu waliosalia ambao vimacho bado viko kama vya ngedere, vinaumwa degedege, nao pia hapa naweka sawa. Na hii sio crypto ya watu wa nje, hata walio ndani ya Kaskazi wanahitaji kuangalia ili ikiwezekana wakae sawa vichwa vyao, kae sawa vichwa vyao, kwa sababu hatutapita katika maeneo ya hatari ukiwa ni mtu ambaye hata ulimwengu kwenye maeneo ya zinaa ya kipumbavu haya unaona tu kabisa eti unasema mwanadamu wewe unatania wanawake tu, wanawake, wanaume, yani wanaume wazuri, wanaume, wanawake, kwa lipi? Upumbavu tu, ujinga ule, ujinga mwanzo mwisho, upumbavu tu, upumbavu mwanzo mwisho. Kwa lipi? Ni mbwa tu wewe, ni nyani tu wewe, ni fisi, ni fisi wewe, unawaza kifisi fisi, kimbwa mbwa. Ndio maana nafikiri hayo. Hujui kuna program maalum iliyokuwepo kwa ajili ya kuharibu akili yako na ufahamu wako. Nikusomee mwanadamu baadaye kuja kujua mkewe. Baada ya yote haya inakuja kutoka Mwanzo 1 mpaka Mwanzo 4. Ndio nasikia Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. 4. Sasa kuna kitu nataka nikusomee hapa, nikusomee ili uweze kuelewa, ambacho kuna mahali kinazungumzwa akamzaa Kaini. Hapa utajua akazaa Seti, akazaa Seti kwa mfano wake na kwa sura yake. Sasa vikikuchanganya, tutaanza kuangalia wengine waliofuata walizaa baada ya wakati gani. Mwanzo 5 sasa mstari wa 3, Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Sasa hivi sasa kuvijadili hapa, Seti alikuwa ndo wa kwanza, Kaini na Abeli walikuwa ndo wa kwanza. Sitaki kuvijadili ili ujue kulikuwa kukiwa na wakati mrefu sana mpaka kuja kujua mke, kumjua, yani ni mkeo kabisa nyumbani, ni mmeo kabisa, lakini kuna shughuli ambazo zinawaunganisha. Zinaa haimo mle ndani. Katika usaidizi, mwanamke sio msaidizi wa kukusaidia zinaa. Zinaa sio kazi, zinaa ni wewe tu fulani ambao kwa sababu umeshageuka sio mwanadamu tena, umegeuka kuwa paka, umegeuka kuwa panya, umegeuka kuwa ng'ombe, umegeuka kuwa fisi.
Ndo baadaye unaanza kujikuta unaishi yani, nikioa nitalala naye kitandani, nitazini naye. Kuzini sio moja ya kitu cha kinachopelekea mtu kabisa oe. Unaweza ukaoa kwa kutaka kuboresha baadhi ya mambo fulani yanayoferi unavyokuwa peke yako. Ndio kusudi la mwanadamu kabisa. Sasa hii sikuchanganye, nikusomee 6:5-6, Mwanzo 5:6 anasema Seti akaishi miaka 105 akazaa Enoshi. Unaona watu mpaka kuja kuzaa miaka 105, huko ndo kujua mkewe. Aya 9 mstari wa 9, Enoshi akaishi miaka 90 akamzaa Kenani. Miaka 90. Hapa ikawa ni kama inapungua hapa, lakini kuna watu walikuja kuibadilisha hapa. Kuna watu walikuja kuibadilisha, wanakuja wanapokuja kuzaa ni wanazaa kitu fulani ambacho kinakwenda mbali kweli kweli. Haya, Kenani akaishi miaka 70 akamzaa Mahalaleli. Unaona hapa kuzaa, mwisho wa chini kabisa kupungua ni huyu Mahalaleli, mstari wa 15, Mwanzo 5:15, Mahalaleli akaishi miaka 65 akamzaa Yaredi. Akamzaa Yaredi. Huyu ndo katika mwanzo wa kuzaa hapa aliishi miaka michache zaidi. Sasa pumbavu kabisa wewe, unakuta kina miaka 15, 25, 35, 45 kinajiona mimi maisha yatakuwaje kwa sababu ya midhambi wewe. Sasa hivi tunazeeka haraka. Tunaweza tukaishi tukarudia kule nyuma tulikotakiwa kuwa. Unaweza ukaishi, kasome Isaya 65. Ningepata nafasi nitakusomea Isaya 65 kuanzia mstari wa 18, 15, lakini hasa pointi mstari wa 20 pale. Sema mtoto mdogo atakufa akiwa na miaka 100. Mtoto mdogo atakufa na miaka 100. Hamtazaa tena kwa uchungu. Isaya 65 pale. Kaisome pale. Mungu anajaribu kutoa hadi unataka mwanadamu ungerudi ulikokuwa nyuma. Na ungerudi ulikokuwa nyuma. Lakini wewe fisi tu, fisi wewe, mbwa tu wewe, mbwa, na unaendekeza akili ya umbwa, ya ufisi. Hapana bwana. Wewe mbarikiwa wewe. Unaongea tu vitu wewe kwa sababu sijui unataka kujionyeshe wewe ni wa tofauti. Hata hivyo ni wa tofauti, sijionyeshi. Ni wa tofauti. Nifuatie tu vizuri. Nifuatie tu vizuri. Mimi sio mbwa kama wewe. Mimi sio fishi kama wewe. Mimi ni wa tofauti. Fuatia tu background ya maisha yangu, lifestyle yangu. Fuatilia tu, mimi sio kama mbwa, kama fisi. Sifikiri hivyo, siishi hivyo, sienendi hivyo, silali hivyo. Silali kama fisi zenu mnazoita mitume, manabii, wainjilisti ambao siku zote ziko kuombea wachumba, utajiri, magari. Mimi sio fisi kama fisi hizo. Sio fisi wala sio mbwa kama mbwa hizo. Zinagombea gombea, zinataka vyeo, maombezi ya kupata vyeo na nini. Mimi siko huko. Siko huko. Siko huko. Utanielewa tu. Sasa sikia Yaredi. Yaredi akaishi miaka 162 akamzaa Enoko. Unaona wanampaka anakuja kuzaa. Unaona wanampaka anakuja kuzaa. Ameishi miaka 162. 162 nakuja kuzaa Enoko. Maana yake mwenyewe alikuwa na lengo la kutokeza mwanadamu alitakiwa kuaja akashindwa. Akaja kushindwa mbele sana, baadaye anakuja kuzaa Enoko. Anakuja kuzaa Enoko, Enoko ambaye alitembea na Bwana. Bwana akaona ngoja muhamishe. Enoko ni mmoja kati ya watu hapa mwanzoni ambao waliishi miaka michache zaidi, wengine wote ilikuwa miaka 700 kwenda juu. Lakini Enoko unasikia siku za Enoko miaka 365. Mungu akamuondoa duniani. Ndiye mtu aliyeishi miaka michache zaidi. Lakini Enoko akakaa miaka 65 akazaa Methusela. Methusela akakaa miaka 187 akamzaa Lameki. Hebu ona mchakato wa kuzaa hapo. Ona mchakato wa kuzaa. Lakini kuna mtu mwingine Nuhu mwisho. Hapa Lameki akazaa miaka 82 akamzaa mwana akamwita jina lake Nuhu. Mwana alisema hata tufariji huyu. Lakini 32 Mwanzo 5:32 Nuhu alikuwa mwenye miaka 105. Miaka 105 Nuhu akawazaa Shemu na Hamu na Yafeti.
Miaka 105. Hawa watu ni watu ambao walikuwa wakikaa miaka hiyo. Unaweza yani mpaka unakuja kuoa, unakuja kuzaa. Unaweza ukaishi maisha yako kwa sababu hivyo vitu vingine ambavyo unapingana na mimi. Unapingana na mimi mara haiwezekani. Sasa hivyo vinavyowezekana vimekuchafua sana, vimekuharibia siku sana, vimekuharibia maisha sana. Tuende tu ni hatua gani uchukue ili ujikute ni mtu unaweza ukaishi bila kujichafua. Unaweza ukaishi kwa heshima. Unaweza ukaishi utamani gani na wanawake. Kikipita mbele yako kibamedi, kimalaya, kinapita kinatingisha matako. Yaani unachoangalia sasa, mimi naangalia hayo ni matako tu, ni matako, ni mavi yamejaa huko kwenye matako. Yaani wewe ni mbwa kama mbwa zingine, fisi. Kwa sababu sasa unavyotamani tamani vimatako, matako si vikubwa si vidogo. Wewe ni ukiona nyani yuko uchi utatamani, ukiona ng'ombe yuko uchi utatamani, ukiona mbwa yuko uchi utatamani, ukiona kuku anapandana utatamani. Ndo unakokwenda, ndo uliko, ndo hali ilivyo. Acha tu hii ambayo mmevaa suti barabarani humu na nguo, mnaonekana watu, sio mtu, wewe ni mbwa kama mbwa zingine. Kutamani matako, kutamani mapaja ya mwanamke, kutamani vimacho, sijui meno, sijui mwanya, sijui pua fupi, sijui pua ndefu, sijui maziwa kuwa nje. Kwani akivaa nguo ndo hujui maziwa yakoje? Hujui sehemu zake za siri zikoje? Hujui matako yakoje? Si mbwa tu wewe. Jiendekeza wewe, itawezekanaje? Itawezekana. Na kweli hata mbwa zinajua haiwezekani. Hata fisi zinajua haiwezekani. Lakini mwanadamu mwenye akili kabisa, wazungu wenzenu, vaa vichupi hivyo, nenda kwenye nchi zao wanavaa vichupi, hakuna mtu mwenye muda naye. Kwa sababu wana vitu mbadala wanavyovifanya. Na nyewe wanakuja wanajua tu kabisa mkuwa na misingi mizuri, kwa kila watakachowaambia, watakachowaonyesha, hiki mlembo, switi, swi kimejiremba, swi kimepaka wanja. Mavi tu yale, mavi tu hayo. Kimejaa mavi tu usoni na miguuni. Miguu miguu, alisema kijana mmoja, utafikiri miguu wanazimia vipisi vya sigara, hapa cheupe, hapa cheusi, hapa cheupe, hapa cheusi, kinaonyesha kina mapere, kimeoza, kimeharibika. Mlembo, mlembo, handsome. Ng'ombe tu nyie. Ng'ombe ndo ambaye akiona mwanamke kimeletwa kuja kupandwa ili kizae, anatamani avunje hata banda na ruka. Ng'ombe tu wewe, ng'ombe tu wewe. Ng'ombe kasoro mkia wewe. Ng'ombe na mkia unao moyoni wewe. Ng'ombe na mkia unao kichwani. Kaishtaki kokote, nataka nikutoe wewe ng'ombe. Ng'ombe wewe. Ng'ombe hata kama unakuwa ni kiongozi, sisi tunakuita mheshimiwa, lakini unazini zini. Huwezi kaishi bila mpenzi. Minyimbo ya mpenzi, mpenzi ndio unacheza na fly. Ng'ombe tu wewe, ng'ombe tu, mbuzi tu wewe. Mnyama tu kama wanyama wengine. Nasema hamwezi kuambiwa nyie kuhusu ubaya na uchafu mlio nao kwa lugha sahihi. Mimi mje mnifanye lolote. Mimi nitakuongelea kwa lugha sahihi. Yesu anamwambia Herode, kamwambia yule mbweha yule. Mhubiri anasema wanadamu wamekuwa wanyama kama wanyama wengine. Kwa nini sikuite paka tu, panya wewe, ng'ombe tu wewe, mbuzi tu wewe, kuku tu wewe, jogoo tu wewe, fisi tu wewe? Kwa mawazo ya kipumbavu hiyo. Huwezi kuishi bila kuzini. Magereza wanakaa kule gerezani. Wanakaa kule gerezani, wanazini kule. Wanakufa. Wanakufa. Wako watu wana miaka 20, 30 wanakufa kule. Kwanza hata wana magonjwa mengi. Hatua za kuchukua. Hatua za kuchukua kwa wewe ambaye upendi uwe ng'ombe, umechoka, unatafuta kuwa huru. Ulijaribu kapatapata vimimba tu, vikakuchafua, vikakukazaa ovyo ovyo. Umebaki na magonjwa hapa na pale. Una madeni, umefilisika biashara, unatamani biashara. Mimi niwahi kuwa chinga, kwa sababu machinga wote hawezi kuendelea kwa sababu wateja wanakuwa wanawake na mimi nilipiga kazi, walijaribu kunifunga vifungo, kunishikashika, nilichukua hela zao, sikuwaza lolote baya. Nini ufanye? Moja, fanya ibada sahihi, mahali sahihi, kwa watu sahihi, yaani watu ambao kwa sehemu kubwa wameweza. Tafuta ibada sahihi.
Tafuta ibada sahihi. Ibada hiyo mnayohudhuria kila huko, mnatoka saa 6, huko saa 3, huko saa ibada ya kwanza mnamaliza saa 4, si saa 3, ya pili saa 7, mnatoka mnaenda kuangalia mipira, mnaenda kuangalia mpira, mnarudi tena saa 11, si saa 10, au wengine hamrudi kabisa. Ibada imejaa tu mikwaya, maombi hamtaki maombi mpaka shuke roho. No. Kwa mfano kama Mungu atakusaidia utaona hili jamaa hili inaonekana kweli hili sio la duniani, niambatane nalo au mahali alipo makanisa na makambi yake. Njoo kwenye ibada za kikosi kazi. Kama utaona ibada za aina hii mahali pengine, kikosi kazi ziko. Baada ya wimbo mmoja tunaomba, yanogea yanogi tunaomba. Sisi tunachoangalia nyuma ya maombi kitaendelea nini kwenye fahamu na kwenye miili yetu. Wimbo mmoja mbili tunaomba, sio dakika moja, sio 5, 10, 20. Wimbo moja mbili tunaomba asubuhi kabla kwanza ibada saa 1 hadi saa 3 tunaomba maombi bila kituo. Saa 3 mnaimba kidogo, maelezo kidogo, maombi kidogo maombi. Wakati mwingine tunaomba omba, wakati mwingine tunakuja saa 7 au saa 9 au saa 10 tunaomba kuanzia muda huo mpaka masaa mawili matatu, tunakuja tunaendelea na ibada. Fanya ibada sahihi. Ngoja nikusomea hapa ibada sahihi. Soma ibada sahihi hapa. Ibada sahihi. Watu walifanya ibada hizi za aina hii. Fanya ibada sahihi, tafuta kanisa itakalofanya ibada sahihi. Zingine zote hizo mnazowahi kwenda kuangalia mpira, kuangalia filamu, kuchati kwenye simu, kwenye biashara, una hata siku moja ambayo ni wakfu, ni maalum kwa Bwana. Hivyo ni vilabu tu, ni mambwa mbwa yanakutanika ili yabweke na yajifunze kuzini. Ndio maana mna misemina ya ndoa ya kulala na wanaume, misemina ya vijana jinsi ya kuoa na kuchumbia, kwa sababu mmejaa umbwa umbwa, umbwa umbwa tu kichwani. Mmejaa umbwa umbwa tu. Fanya ibada kama hizi uone kama kinaweza katokea mawazo ya umbwa umbwa hayo. Marko 8. Marko 8 mstari wa 2. Nahurumia mkutano kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami wala hawana kitu cha kula. Siku 3 makutano, sio wanafunzi, siku 3 makutano wamekaa na Yesu hawana chakula. Siku 3 wanahubiriwa, wanaomba, wanajifunza, wanaomba. Lazima ziwepo siku 3. Sasa sisi tumeweka siku moja kwa wiki. Hiyo ni kutoka asubuhi mpaka saa 3, saa 4 usiku. Tunaomba, tunaimba, tunahubiriana, tunaomba, tunaimba, tunahubiriana. Tunaingia kwenye maombi bila hata step maalum. Tunaomba, tunahubiriana, tunaimba, tunaomba, tunahubiriana, tunaimba, tunaomba, tunahubiriana, tunaimba. Inakwenda hiyo mpaka saa 4, saa 3 usiku toka asubuhi. Njaa yoyote ili usitoe sadaka, nenda kale chakula mahali kijiweni, kibandani, kanywe soda, kale chochote. Sadaka tunakuja kutoa mwishoni. Umetoa hujatoa sawa tu. Kwanza tukufanyishe ibada sahihi. Kwa ibada hizo mbona mambo yamenyoka. 6 Marko. 6 Marko. Hata zilipopita saa nyingi, mstari 35. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kucha. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando, wakajinunulie chakula. Wako nyikani mahali fulani toka asubuhi, saa nyingi za mchana, sasa ni jioni. Ibada hizo, ibada sahihi kwa watu sahihi walioweza. Muda hautoshi, shakusomea vitabu hivi kwenye maeneo mengi. Wanafunzi kila walipopata nafasi majumbani mwao na hekaluni walikusanyika. Paulo alihubiri siku ya kwanza yote ya juma mpaka alfajiri siku nyingine. Mwingine akasinzia saa 8 usiku, baadaye akamwamsha saa 9, saa 10, saa 11. Paulo akamaliza akasafiri. Ibada hizo, muda hautoshi, nikusomea vitabu hizo, ndio ibada sahihi. Siku ya ibada unafanya ibada kweli kweli, yani siku ya ibada unafanya ibada kweli kweli kila wiki. Sisi Jumatano tunaanza saa 8 mpaka saa 2, saa 3 usiku. Jumamosi tunaanza saa 10 mpaka saa 2, saa 3 usiku. Jumamosi, Jumapili ndio funga kazi. Ibada tu ibada, hazihubiri umbwa umbwa. Takuja kuhubiria.
Namna ya kuishi bila kutamani mali aina yoyote iliyo mbele yako. Mimi naishi hivyo. Mimi naishi hivyo. Nitakuja kuambia nimepita wapi. Lakini naishi vizuri kweli kweli zaidi ya mwenye mali aina yoyote. Nakula chochote na nawili na kupendeza kuliko yoyote. Naishi salama bila magonjwa, bila pressure. Kwa njia gani na kwa namna gani? Nitakuja kuhubiria wakati mwingine. Jambo la pili, jitenge na mazingira na vitu au watu vinavyochochea kuwaza vibaya. Ingawa hii ni hatua ya chini sana, ni ya chini sana. Mwanzoni kabisa unavyoanza, hii ndio hatua ya kwanza. Lazima uanze kujitenga na marafiki, mazingira, simu, mitandao ya kijamii. Lazima ujitenge na watu ambao tajadili hivyo, filamu. Lazima ujitenge. Katika Mathayo sura 18 mstari wa 9, Mathayo sura 18 mstari wa 9, somea hapa, namaliza sasa. 18 mstari wa 9, Biblia inasema, na jicho lako likikosesha ling'oe, ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Ling'oe. Hii kung'oa ina maana mbili. Moja, maana hiyo iliyonyoka, lakini mbili rahisi. Ng'oa aliye jicho. Angalia mwanamke huyu, ng'oa. Angalia filamu hii, ng'oa. Unang'oa aliye jicho, unabadilisha jicho, aliangalie kwingine. Hebu nenda kwenye kijiwe kile na marafiki wale, ng'oa. Hawatakusaidia siku ya tatizo, ng'oa. Heri usisaidiwe siku ya tatizo. Heri uwe mpweke. Heri wote wakusema unajivuna. Heri wakutenge. Lakini mwisho wa siku uje ujitoe kwenye mkwamo uliokwama unaochafua maisha yako, kazi yako, biashara zako, moyo wako, damu yako, mwili wako, na mwisho wa siku nasema sijui mimi naweza nikawaje. Karibia karibu na mimi ama zilipo ibada zetu kote nchini na waliko watu wetu wanaoshiriki ibada pamoja nasi kote wilayani, kokote duniani, ambako wako katika nchi kadha wa kadha, nchi yoyote uliopo, sema tu jamaa, nataka kikosi kazi aliye karibu na mimi, anayejifunza, anayefanya ibada na kushiriki ibada za kikosi kazi karibu na mimi. Bila shaka tunaweza tukakupa mawasiliano naye, hata kama yuko nchi jirani na hapo ulipo, yuko bara ulilopo, yuko ndani ya nchi uliopo, yuko kwenye mkoa na jimbo tofauti na ulilopo, lakini bado mnaweza mkatiana moyo, kwa sababu jiografia ya mahali mlipo inaweza ikawa inaelekeana na kufanana si kidogo sana. Jambo la mwisho, no, karibu na mwisho, jambo la tatu, uwe na mifungo mirefu ya mara kwa mara kila mwezi. Katika moja eneo ambalo linaweza likakufanya akili yako isafishike ni mifungo mirefu. Sio vile vimifungo unafunga una nguvu zako, jioni umekula chakula. Lazima hata kama unakunywa maji ili kusafisha tu mwili, maji hata yawe na sukari we kunywa tu, hata juisi kunywa tu, lakini hakikisha unakunywa juisi kidogo kidogo na unakwenda hata siku 4, 5, 6, 7, 8. Kama unakunywa juisi nenda siku nyingi tu, nyingi zaidi ya 3, lazima ukute moyo wako, akili yako, mwili wako unasafishika. Na mwanamke, mwanaume anayevaa na kutembea kama anaweza kufiti, anajua tindo za zinaa, utakiona ni kimbwa tu, kimbwa, kimbwa tena cha kirabuni. Utakiona ni kimbwa tu cha kirabuni, kimbwa. Isaya 58, Isaya 58 mstari wa 6, Biblia inasema, je, saumu niliyoichagua sio namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira. Kufungua vifungo vya uovu. Kazi ya maombi, saumu, mfungo ni kufungua vifungo vya uovu, wala sio kupata kibali, kupata nyumba, kupata hela, kupata cheo. Huo ni uzezeta tuna uganga wa kienyeji, sijajua hata mliko utoa. Saumu kazi yake ni hii hapa. Tabia na hali ambazo naona kabisa mimi nitafanyaje, mbona najaribu kuacha siwezi. Ila nimekwambia mifungo isiyo na ibada sahihi itakugeuza tu kuja kufa vibaya kwa kukonda na kukosa maji.
Mifungo isiyo na ibada sahihi itakugeuza tu kuwa mganga wa kienyeji na kujihisi na nguvu za Mungu, na baadaye kwanza, badala ya kuwaelekeza watu wewe unamopita, unaelekeza njia za kiganga kiganga tu. Kwa hiyo mifungo lazima iwe na ibada sahihi, zikunyoshe, zinyoshe akili yako, zitakase fahamu zako na mwili wako. Jambo la mwisho, uwe busy sana na kazi zinazozalisha na kuwa na ubunifu wa vitu vingi. Heshima itokanayo na ubunifu wa vingi utakavyovifanya itasababisha ujione heri hata kama huna mme, mke, na utaona kuwa karibu na mme au mke kutaharibu heshima yako na lengo lako. Hii ndio moja ya njia ambayo wazungu walijua hata muvae uchi, mcheze mziki, wao hawezi kujaribiwa na upumbavu aina yoyote. Wewe vaa uchi, tembea, vaa kichupi, vaa uume wako uwe nje, uke wako uwe nje, yani vaa uwe uchi tu kabisa. Zini hapo mzungu haimtatizi, mzungu haimsumbui, kwa sababu yeye anajaribu kuangalia, nimetengeneza ndege pale, simu pale, teknolojia hii, gari hili, hiki, najaribu kufanya hiki, anaangalia vitu vingi alivyobuni, hiki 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 hiki. Kwa hiyo wewe utembea mimatako iliyobwata bwata, yeye hana habari, anaona kuna vitu vinamvutia kuliko matako yako aliyojaa mavitu. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Maranatha.